Watu wanataka kuwekeza, lakini National Housing wana maeneo, TBA wana maeneo na baadhi ya taasisi zingine. Basi kwenye ile timu yetu yaweze kuainishwa, na kama kuna uwezekano wa kuingia partnership, wawekezaji hawa wajue. Na wengi wangetamani sana kufanya kazi na serikali, hasa kwenye maeneo prime tulionao katikati ya mji. Mmefanya kazi nzuri sana ndugu zetu wa Arusha ACC hapa katika kutujengea ukumbi. Tungeomba pia ule ukumbi uwahi, ili tuende kwenye awamu ya tatu ya kuwa mji wa utalii wa mikutano. Kwa kuwa Arusha hali ya hewa ni nzuri na swala la usalama nimewahakikishia, na wala hata mkisikia kuna kelele huko mtu anaandika Arusha siku na nini, hakuna vurugu. Kama nimekaa na wale wadogo zangu wale wanaojiita AK wadudu na wale vijana wa bodaboda, na tunakwenda kuhakikisha JKT tunaipa kazi ya kufanya usafi katika jiji letu la Arusha, ili yale magari mabovu yanayobeba taka, gari lenyewe kwanza ni chafu kuliko hata taka. Yaani mimi unajua Mheshimiwa Waziri, kuna wakati najiuliza labda ni vionjo vya utalii. Yaani unakaa, yaani gari linalobeba taka ni bovu na ni chafu kuliko taka zenyewe, alafu linapita katikati ya nini, alafu watu wako sawa tu. Na kwa kweli tumewaambia, hata nilikuwa nawaambia watu wa TANROADS, barabara zao lazima ziwe safi. Mji huu Mheshimiwa Waziri una mabango kuliko mji wowote nishawahi kutembelea. Na bahati nzuri kwa sababu ya Mei Mosi ya kesho, kila mtu sasa anashindana kuweka bango la Daktari Samia barabarani ili naye ajulikane yupo. Na nikashangaa nikaona na bango jingine na picha yangu. Sasa mimi nahusika na nini na haya mambo? Na inabidi nijue wapo. Lakini tumekubaliana na TANROADS tunaenda kuyaondoa mabango yote na kuweka mabango elektroniki ambayo yatakuwa ni kivutio, yatapendezesha mji. Ndoto tulionayo ambayo nimezamiria 2025 wakati Daktari Samia anaomba kura katika mkoa wa Arusha, tunataka wakati anahutubia kwenye uwanja mabango yote yanaonyesha mkutano wake live, kwa sababu teknolojia hiyo ipo na tunataka tuanze nayo katika mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa, tusaidie uwanja wa hapa ukamilike wa Kisongo, tupunguze foleni ya kutoka Kia inawasumbua na kuwaumiza wageni wetu, hasa watalii wanapokuja kwenye mji wetu. Uwanja huu kukamilika, na imani hata viongozi wengi watashuka kwenye uwanja wetu wa Kisongo, na pia itatoa fursa kubwa zaidi kwa watalii ambao wanawahi ndege na ratiba zao mbalimbali wasipate cancellation na kuondoka na mtazamo mbaya. Tunategemea pia kuwa na polisi wazuri warembo na vijana smart watakaokuwa katikati ya jiji letu la Arusha wakiendesha pikipiki, wakiendesha baskeli na wengine watakuwa kwenye magari, ili ikiwezekana hata mtu akipiga picha aseme niko na polisi wa jiji la Arusha. Fursa hii na hadhara hii kwanza kualikeni kesho katika uwanja wetu, na mgeni wetu rasmi tunamtegemea Daktari Samia Suluhu Hassan. Uwepo wenu katika sherehe hii unaongeza tija na thamani katika mchango mkubwa wanaotoa wafanyakazi katika taifa letu. Lakini la pili, tunampa heshima rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya katika jiji letu la Arusha kwa kurudisha mikutano na kutupatia nafasi kubwa ya kujenga utalii unaweza kumsaidia mpaka Mlima Mchicha naye kupata faida kubwa. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, leo usiku tutapiga mafataki ambayo hayajawahi kutokea katika jiji letu la Arusha. Na tumechukua jengo letu la ndugu zetu wa Ngorongoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama hawajakupa taarifa, mimi ndio natoa hapa na ndio kibali kinatoka hivyo hivyo. Tutalindimisha pale kama dakika 10 na tutakuwa na vijana zaidi ya 5,000 usiku wa leo, tukiwa na mkesha wa kuelekea sikukuu ya wafanyakazi. Watu watachoma nyama pale, tutakuwa na kila aina ya burudani. Kwa hiyo kwa wale ambao bado ni vijana kama mimi, ninaomba niwakaribishe. Lakini kwa kuwa kizazi hiki hakuna tofauti kati ya wazee na vijana kwenye baadhi ya mambo, basi naomba pia niwakaribishe. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.